Mhashamu Baba Askofu, Baba Dean wa Dayosisi hii, Baba Dean wa Dayosisi ya Bukoba, Profesa Rweyemamu, Katibu Mkuu wa Dayosisi hii, Mkuu wa Jimbo, wachungaji mkiongozwa na mchungaji mwenyeji, waheshimiwa sana wanangu mnaopata kipaimara leo, ndugu wa shirika, Mheshimiwa diwani wa kata hii, niseme itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Baba Askofu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kuwepo pamoja nanyi katika ibada hii siku ya leo. Lakini kushukuru sana wewe Baba Askofu kwa jinsi ambavyo umekuwa ukituongoza vema katika dayosisi yetu hii. Na mimi ninasimama kama shuhuda kusema kwamba umetuongoza vema, kwa sababu ndani ya muda mfupi ambao nimekuwa hapa nimeona jinsi ambavyo umeweza kuimarisha mahusiano kati ya serikali na kanisa. Tunafahamu kanisa limepita katika vipindi tofauti tofauti, lakini kupitia kikao nilichokaa na wewe nimepata moyo na faraja kwamba sasa mahusiano yetu kati ya serikali na kanisa yanaimarika mara nyingi sana. Hongera sana Baba Askofu. Baba Askofu, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kusema neno tu kwa ajili ya watoto wangu siku ya leo. Lakini nimejiuliza niseme neno gani? Sitamani kuongea habari za usalama, habari za kulipa kodi, habari za nini. Sasa nione tu leo watoto wangu hawa mimi niongee neno la Mungu. Japo sitahubiri, lakini nataka niseme neno moja tu kwa watoto wangu, kwamba Biblia Takatifu katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: nawaandikia ninyi akina baba. Hii inahusu wazazi, sio wenyewe watoto, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Sasa hili neno linakuja kwetu sisi vijana. Anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Hebu semeni mna nguvu. Mna nguvu. Hiyo ndio nguvu hiyo, sauti kweli? Anawaandikia ninyi vijana, huyo nafikiri Mtume Paulo, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu, kwa sababu mna nguvu. Lakini ukisoma kitabu kile cha Methali mlango wa 29, Zaburi 29 inasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Sasa Paulo ameshasema nyinyi vijana mna nguvu tayari. Zaburi inasema mpeni Bwana utukufu na nguvu. Nyie mnaweza kumpa Bwana nguvu? Wangapi wanaweza kumpa Bwana nguvu? Si mnazo tayari? Nani anaweza kumpa Bwana nguvu? Wote hamwezi? Au hamjui namna ya kumpa Bwana nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niwafafanulie ili fumbo dogo ambalo nataka kuwafumba, mnaogopa kumpa Bwana nguvu. Namna mojawapo ya kumpa Bwana nguvu ni kujiunga na kwaya kesho kutwa baada ya kubarikiwa. Umesikia wanangu? Hamjanielewa. Kujiunga na kwaya. Kama hamtaki kujiunga na kwaya, nataka nikute maua hapa kanisani yamekatwa au yamepandwa mapya mazuri mno huko nje, mnampa Bwana nguvu kwa sababu Paulo anasema mnazo. Sawa? Wamegoma, Baba Askofu amekataa. Unajua hapa duniani wanangu, maisha ni uchaguzi. Mkichagua kuipa dunia au ibilisi nguvu zenu, mkifika miaka 40 mtakuwa mmezeeka kama mzee wa miaka 78. Ndio maana kuna watu ukiwaangalia tu unajua huyu mlevi, umejuaje? Kuna watu ukiwaangalia tu unajua huyu kwa sababu ameipa nguvu dunia au amempa shetani nguvu zake. Lakini mchungaji uliostaafu, naomba uje tafadhali.
Nakuomba sana. Hivi ndugu zangu, nikimvalisha suruali ya form 3, form 3B hawampokei. Ndugu zangu, huyu mzee ana miaka 60 na lakini siri iko wapi? Tangu ujana wake hata utoto wake alimpa Bwana nguvu. Akadedicate maisha yake kwa Bwana. Sasa hili ni somo kwetu sisi, sana sana ninyi mnaopata kipaimara leo, kwamba tayari Biblia, asante mchungaji, wamekuona, ubarikiwe sana. Tayari Biblia inasema mna nguvu, sasa mpeni Bwana nguvu kwa kumtumikia. Nguvu zenu msipeleke kwingine. Kama unasoma, soma kwa bidii sana ili Mungu atukuzwe. Na ukimpa Mungu utukufu, maana yake anatukuzwa kupitia wewe na nguvu zako. Kwanza hauzeeki, lakini pili unafikia malengo yako kwa sababu hakuna kitakachokuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, nikushukuru tena kwa kunipa nafasi hii. Huu ndio ujumbe wangu kwa vijana, lakini ninaomba nisiondoke bila kuwatakia heri ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwatunza. Hali ya usalama wilaya ya Lushoto imeimarika na itaendelea kuimarika. Sisi tuendelee kuimarisha katika ulimwengu wa roho. Asante sana Baba Askofu, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Bwana akubariki sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshangilie mkuu wetu wa wilaya kwa maneno mazuri. Amesema maneno makubwa sana. Vijana wana nguvu, tumieni hizo nguvu, mtaendelea kubaki vijana. Umenikumbusha jambo kubwa. Kuna mtu mmoja nilikutana naye, ni mzee, kamsalimia, na mimi na heshima nawasalimia wazee, nikamwambia shikamoo baba. Wakaniambia acha, usimsalimie huyo, ni kijana mdogo, ni gongo. Gongo ndio limemfikisha hapa. Kumbe hili gongo nalo lina matatizo, si ndivyo jamani? Linaweza likakupeleka mahali ambapo ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa, jana tumepokea mtumishi kutoka Ujerumani, binti yetu Charlotte. Naomba usimame Charlotte pale ulipo. Yeye ni volunteer katika kituo chetu cha Irente. Kituo cha Irente Children's Home, atakuwepo nasi kwa miezi mitatu na ameingia siku ya jana kutoka Ujerumani. Kwa hiyo tuko naye na wale wa Irente. Bwana asifiwe. Basi karibu sana Charlotte. Asante baba kwa jibu.